Ambapo serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imewekeza fedha nyingi kujenga shule ya wasichana ambayo inaitwa Longido Samia au Samia Longido. Shule hii imegharimu zaidi ya bilioni 4 na milioni 450 mpaka sasa hivi, lakini bado kuna majengo mengine yanaendelea kujengwa. Tunaona katika kila eneo, kila uhitaji, kila aina ya jengo liko hapa. Tunaona jengo la utawala, mabweni, madarasa, nyumba za walimu, maabara, lakini na majengo ya kwa ajili ya afya. Lakini tunaona miundombinu ya maji ambayo inaendelea kujengwa na kuboreshwa. Kwa hiyo sisi tumekuja kama kamati kuendelea kushauri sasa haya mambo ambayo tunashauri kuendelea kuhakikisha kwamba majengo haya yanaendelea kuwa mazuri, yanaboreshwa zaidi na thamani ya fedha inaendelea kuonekana katika eneo hili. Kwa hiyo sisi kama kamati, swala la kwanza tunapongeza sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hizo fedha ambazo ameleta hapa Longido, na mnaona majengo kwa kweli yamejengwa. Lakini la pili, tunapongeza wizara yetu kupitia waziri wake Profesa Riziki Shemdoe na wasaidizi wake wote, manake chini ya usimamizi wa wizara hiyo ndio tunaona mambo yanatokea. Lakini pia tumpongeze mkuu wa mkoa wa Arusha Comrade Amos Makalla pamoja na katibu tawala wetu Daktari Toba Nguvauva. Hao wote kila sehemu walipopita waliacha alama. Wao ni konokono, huwa hawaendi hivi hivi, lazima waache alama. Lakini pia tukupongeze mkuu wa wilaya. Mimi nakufahamu mkuu wa wilaya, wewe ni zao la chama, umeingia serikalini. Kwa hiyo hapa unafanya serikali, lakini huku nchini unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na wasaidizi wako, tukiamini mkurugenzi mtendaji na wasaidizi, lakini na uongozi wa shule hii. Sisi kama kamati tumeelekeza mambo ambayo wizara itatekeleza kupitia mkoa, kupitia halmashauri hii, ili kuhakikisha kwamba sasa kidogo kilichobaki kinakuja kwenye kamati kuomba fedha zinaidhinishwa ili shule yetu sasa iweze kukamilika moja kwa moja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ujenzi wa shule hii kubwa na bora ya sayansi kwa wasichana. Pia tunashukuru kwa moyo wa dhati kwa kupatiwa walimu wanne wa ajira mpya. Sisi kwa pamoja tunaahidi kulinda miundombinu ya shule tuliyojengewa ili idumu kwa vizazi dahari na dahari. Pia tunaahidi kufanya vizuri kwenye mitihani na kufaulu kwa viwango vya juu ili kuenzi juhudi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na sisi tunatamani kuona majengo haya yawe endelevu kwa miaka 50 ijayo huko, watoto wakiwa wanatoka hapa wanakuwa madaktari, wanakuwa na nafasi zingine. Kwa hiyo kwa ujumla ni kushukuru sana mwenyekiti kwa kazi ambayo umeanzia hapa kwetu.